Kwa Mungu, sio kwa mtu. Lakini watu wengi wanakaa wamejikunyata kwa sababu kuna mtu aliwahi kusema, aliwahi kusema, aliwahi kupanga hivi, kuna mtu fulani ananionea, ananichukia. Sikiliza, ukipata neema ya Mungu, hata wangeloga usiku kucha hawawezi kuiondoa neema ya Bwana juu yako. Neema ya Bwana iwe kwenye nyumba yako, neema ya Bwana iwe kwa watoto wako, neema ya Bwana iwe kwenye familia yako, neema ya Bwana iwe kwako utokapo na uingiapo. Anayenielewa aseme amina. Naiona neema juu yako. Mwaka 2022 watu watakao kuona watakwambia mama, watakwambia baba, watakwambia kijana, umepata neema kwa Bwana. Nami jioni ya leo naiachilia neema kwa ajili ya mwaka 2022, naiachilia neema kwenye biashara yako, naiachilia neema kwenye elimu za watoto wako, naiachilia neema kwenye maisha yako na afya yako. Bwana akupe neema. Wakati wengine wanawaza laana, wewe pokea neema. Wakati wengine wanawaza unakufa, wewe pokea neema. Wakati wengine wanawaza utakwama, iko neema itakukwamua. Bwana anakwenda kwa miguu, anakwenda kwa miguu yako, anakwenda kwa mikono yako, anakwenda kwa macho yako. Pale usipoweza kwenda, yeye atakwenda na wewe. Pale usipoweza kuvuka, yeye atavuka na wewe. Anayeniamini Bwana aseme amina yenye nguvu. Pokea neema mwana Mungu, pokea neema. Nasema pokea neema, narudia nasema pokea neema. Neema ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako dada, iwe juu yako kaka, iwe juu yako kaka. Neema ikiwa juu yako, mambo yako yatakwenda. Neema ikiwa juu yako, yasiyowezekana yatawezekana. Mariam akapokea neema, nawe pokea neema kwa jina la Yesu.